Mambo ya maisha haya ni ya kitambo, yawe mema yawe mabaya. Nakumbuka ile statement, tough times never last but tough people do. Mazingira magumu hayadumu milele. Haijalishi unapita mambo gani, haidumu milele. Ndio maana Yesu alijifunza principle ile tunahitaji kujifunza kwa anasema tukimtazama yeye mwenye kuanzisha na kuitimiza huduma yetu. Anasema aliustahimili msalaba na kuidharau. Unaweza ukapita mazingira ya maumivu, yastahimili, ni ya kitambo tu, yataondoka, yana mwisho. Yesu alisema yanipasayo yanao mwisho wake. Ni muhimu sana kufahamu, ulinganishe unayopita na ya umilele, ili macho yako yakakazwa kwenye yale ya umilele. Lakini kama unayopita ni mambo ya aibu, wanakuaibisha na kukudhalilisha kwa sababu ya msimamo wako, idharau. Unajua usipoidharau itakumeza. Shetani anachotaka wewe ni uangalie yale majaribu, alafu unapoyaangalia yanakuwa makubwa mpaka yanakumeza. Lakini yapuuze, idharau, maana nayo hayo yatapita. Nani leo anamdharau Yesu ambaye alisulubiwa pale nje ya mji, hana nguo, mtu aliyekuwa maarufu kuliko wote duniani kwa wakati ule, na in fact hata sasa hakuna mtu alikuwa na neno kama Yesu. Yesu ndiye alikuwa kwenye vinywa vya watu, watu walikuwa wanamfuata kutoka popote. Alafu ukasikia mtu yule amehukumiwa, amepatikana. Na unajua wanadamu wana tendency ya kuamini mabaya kuliko mazuri, si ndio? Maisha yetu yote yanapaswa kuwa ubia na Kristo. Hilo ndio jambo kubwa la leo. Maisha yetu yote. Na muhimu kukumbuka ya kwamba Bwana ametununua kupewa utajiri huo wa Kristo bure kwa gharama ya mwingine, kusije kukakosa matokeo kwenye maisha yetu. Lazima kuwe na effect.